Na Itiri nikachukua maji, nikakuja na maji nyumbani.
Eh. Ehe.
Baada ya crusade ilisha Sunday, Monday asubuhi tukakuwa kwa nyumba na watoto wangu na kwenye nakaa kuna caretaker.
Yes.
Sasa kulikuwa na msichana nilikuwa nakaa na yeye, alikuwa amefukuzwa na mdozi wake, nikamchukua akalala kwangu. Asubuhi nilikuwa namsindikiza, akasema aenda asalamie caretaker alafu aende. Sisi kuingia tu kwa nyumba ya caretaker hivi na nyuki katuvamia nje.
Eh.
Nikachukua hiyo maji nikaanza kunyunyiza kwa mlango nikiomba, ikawa nje kubwa hivi, nikasema nyuki imeiua watu wengi, na niko hapa na familia yote, familia ya caretaker na huyu mgeni, tutaanzia wapi?
Eh.
Nikaanza tu kuomba Mungu, Mungu tusaidie tu. Kitu ikanikujia, nikawaambia kila mtu aanze kurukia kwa dirisha. Tukarukia kwa dirisha wote, na nikaambia Mungu na isiume hata mmoja, haikuguza hata mmoja. Tukapona, tukaacha hiyo nyuki hapo ikakaa, jioni ikaenda. Ushuhuda ya pili ni kuhusu kitambaa.
Eh.
Nilichukua hiyo kitambaa nikachukua uzi nikashona shona kwa mauniform za watoto wangu. Sasa watoto walikuwa wameenda shuleni, mwenye ako grade 1, kitu tu ikakujia mtoto mwingine akasema, mimi naona ndege na hii ndege ikaanguka chini nageuka nyoka.
Eh.
Na hii kufunza watoto kuomba pia ni mzuri. Katoto kangu kakajibanda kwa kona kakaanza kuomba, kakaomba, kakaomba, kakaomba. Na mwalimu akatoka huko akawauliza nini mbaya, wakasema tumeona ghost. Alafu wakasema hiyo ghost ilikuwa kwa kichwa juu ya mtoto wangu, na mtoto wangu naye alikuwa tu anaomba. Nasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nifunike na damu ya Yesu, damu yenye nakunywanga kwa kanisa inifunike. Hivyo ndio venye mtoto wangu aliokolewa. Sasa ni mzima kabisa.
Ni mzima sahi. Asante.
Na kupitia tena hiyo uzi, mimi kwa nyumba yangu watoto wangu ilikuwa ni kila kwa wiki mara tatu niko hospitali.
Eh.
Saa hii tangu nikuje na Itiri hakuna mtoto anagonjeka, wazima wote.
Eh. Ni wazima. Situpigie Yesu makofi mazuri.